Mtazamaji wa Fountain Gate FC. Last time nilikuletea Kihimbwa na kama nilikuambia kwamba timu tayari imeshawasili hapa Babati mara baada ya ushindi mnono dhidi ya Namungo FC. Mlimwona Kihimbwa, mliweza kupiga na story, mliweza kumpa ushauri na mkasema kwamba mnatamani kumwona mchezaji mmoja ambaye tutawaletea. Yule aliyefunga goli la pili, yule ni nani? Hey, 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 hey. What's up? Leo ni King. Naomba nimfungulie mlango. Mambo vipi? Are you good?
Ah, niko poa.
Nakuona ni mrefu lakini inaenda, sio?
Kweli kabisa.
Mambo vipi?
Fresh.
Kwanza mimi natamani kukupa hongera zako, sijui huku tunaenda kukutana na mashabiki zako. Hongera kwanza.
Asante sana, asante sana.
Hivi siku ile ulivyofunga lile goli lako la pili, simu ya kwanza ulipokea kutoka kwa nani? Like congratulations.
Cha kwanza nilipokea na wanangu kwanza ndo wali support na pia familia yangu kwa ujumla. Ya ndo nilipokea simu zao za kwanza.
Okay.
Yeah.
Na last time, I mean, for the first time kwenye msimu wa NBC Premier League umeweza kufunga goli la pili kama mchezaji nguli kabisa kutoka Fountain Gate FC. For the first time tu mpira umegonga kwenye kamba, ulijisikiaje?
Ni furaha, cha kwanza ni furaha na pia nilikuwa ndo yani ndo mechi yangu ya kwanza kwa msimu ambao ndo mara yangu ya kwanza kucheza ligi kuu.
Okay.
Ya, kwa hiyo ilikuwa ndo goli langu ambalo ndo la kwanza nahisi na nilifurahi sana kufunga katika mechi ile.
Baada ya kufunga nikaona unawaambia wenzako njoeni, njoeni. Ulikuwa unaita mfanye nini?
Yani ilikuwa ni hamasa sababu mechi ile ilikuwa kila mtu anaitaka pointi tatu zilikuwa kila mtu anazitamani. Kwa hiyo ndo maana ilikuwa yani wanangu pia walikuwa wanasupport nje. Kwa hiyo ilikuwa goli langu mimi pia ni goli lao. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuwaita na kushangilia goli ile.
Okay.
Yeah.
Sawa, leo unaenda kukutana kwanza na lini ilikuwa ni mara yako ya mwisho kukutana na wazee pengine wakakupa bless, wakakupa mawazo yao kuhusiana na kipaji chako?
Nahisi itakuwa ndo the first time ya ndo mara ya kwanza ya.
So it's a big surprise.
Yeah, ni big surprise kweli ya.
Wow, mimi naomba tuende ukaweze kuwasalimia, lakini kama unavyoona leo everybody wanakuangalia.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Superstar himself. Sawa, pengine vile ambavyo wataenda kukushauri siku ya leo utaenda kuvifanyia kazi ama una expect kusikia nini kutoka kwao?
Ya, watachonishauri nitakichukua kama mawazo yao, kwa sababu wao ndo unajua mpira sisi tunacheza, lakini watu wakiwa nje ndo wanakuwa wanaona jinsi gani ambazo ninavyocheza mimi. Kwa hiyo watachonishauri mimi nitakichukua kama ushauri na nitaenda kufanya kazi.
So tell me kwanza, natamani kabla tujaenda kuongea na wazee tuongelee uzi wetu. Hii ni home kit. Unaizungumziaje?
Ni uzi mmoja ambao umetulia sana, ni mzuri sana. Ya, kwanza hapa nahisi kama unavyoniona. Ya, nimependeza sana. Ya.
Sawa, kitu gani ambacho umekipenda zaidi kwenye hii jezi yetu?
Ni ubunifu tu, ubunifu mtu alio design ka design vizuri. Hajakosea.
Una lipi la kumwambia Shadaka mwenyewe?
Big up, ya, big up sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi nafikiri ni muda wa kukutana na wazee wetu tuweze kuwasalimia. Tupo hapa. Habari zenu wazee?
Salama.
Shikamoni.
Marahaba kabisa.
Za mchezo, naona mchezo hapa unaendelea.
E, salama.
Huu mchezo unaitwa nini mzee?
Unaitwa Zumna.
Zumna.
Naam.
Historia yake kwa ufupi?
Ustarehe ni kuburudisha tu, kucheza kwa kuwaza mafikra nini, tunajiburudisha tu wenyewe hapa kwenye mchezo wetu.
Leo nimewaletea mchezaji wetu kiungo mkabaji mwenyewe anaitwa Selemani Mwalimu. Unamzungumziaje?
Huyu Selemani Mwalimu kwanza ametutia sifa Babati hapa kwa kuwapiga Namungo kule kwao. Tunampenda sana kijana wetu.
Kwanza nianze kusalimia bana mzee, shikamoo. Shikamoo. Kwema bwana. Asante sana. Shikamoo. Shikamoo. Asante. Asante sana. Asante sana. Napenda kumshukuru Mungu kufika hapa katika maeneo ya Babati. Nimefika katika kijiwe hichi cha wazee wangu, kama unavyoona wanaburudika na Zumna. Ya, nimekuja kuchukua ushauri wao kwa kile ambacho wamekiona dhidi yangu mimi. Ya, tu join tuwasikilize wazee wangu.
Mi kwa jina naitwa Mohamed Omari, ni memba wa kikundi hichi cha Babati Dominoes Club na ni miongoni pia wa viongozi ndani ya mkoa wa Manyara kupitia Chama cha Mapinduzi.
Kwa kweli tunafurahi sana kwa kwanza kwa timu ya Fountain Gate kuja katika mkoa wetu wa Manyara. Hii ilikuwa ni fursa, tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea uwanja mzuri sana, uwanja wa Kwaraa Stadium. Lakini uwanja pekee ulikuwa hautoshi bila kupata chachu ya michezo. Manyara ni mkoa ambao unasifika sana kwa masuala ya michezo kwa upande wa riadha. Umetoa wanariadha wengi ambao wamewahi kutamba kimataifa. Tunashukuru kwanza kwa watu mbalimbali waliowezesha timu ya Fountain Gate kuja katika mkoa wa Manyara, wadhamini, uongozi wa serikali wa mkoa wa Manyara. Lakini kikubwa pia tunashukuru kwa uwanja wetu wa Kwaraa Stadium. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu bila kutuletea uwanja ule wa Kwaraa tusingeweza kuona timu ya Fountain Gate leo. Lakini tukija kwa kijana wetu juzi tu, kila mmoja wetu hapa ni shuhuda kwa jinsi alivyoonyesha kiwango kikubwa sana katika timu ya Fountain Gate. Kwa kuwafunga timu ya Namungo kule kwao si jambo dogo. Hata hizi timu za Simba na Yanga huwa zinapata wakati mgumu sana zinapokana katika uwanja wa kule uwanja wa Majaliwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kijana wetu huu ni mwanzo, na yeye pamoja na ushirikiano wa timu nzima tunaamini ni mwanzo, na sisi kama wana Manyara na wana Babati tuko tayari kutoa sapoti ya kila hali, kwanza kwa kuhudhuria mechi za timu yetu ya Fountain Gate inapocheza katika uwanja wa Kwaraa, lakini pia kuwaombea na dua na juhudi mbalimbali ambazo tutakazotaka sisi kuzifanya ili iweze kusaidia maendeleo ya timu yetu iweze kupata maendeleo zaidi. Tunaamini kwamba kwa mwaka huu timu ya Fountain Gate kwa kiwango walichokionyesha juzi, mimi nilipata wasiwasi kidogo baada ya mechi ya Simba, lakini kwa kiwango walichokionyesha juzi tunaamini kwamba mnaweza kumaliza top 4 na tunaamini linawezekana hilo.
Tuendelee kusikiliza maoni ya kiongozi mwingine au mzee mwingine.
Tayari. Kwa jina naitwa maarufu Idi Maziwa. Kwa hapa kwetu zama zilizopita kwenye uwanja huu mimi nilikuwa maarufu kama vile kijana wewe, zile shughuli unazozifanya. Waliokuwa wenyeji na huku tutakapoendelea tutapeana majukumu, ambapo sasa hivi ulichokifanya usiridhike nacho. Sasa hivi ndio changamoto, uwe macho mbele na nyuma ili tufanikishe jambo hili. Ushirikiano wetu kuanzia wenzako, benchi la ufundi na sisi tukishirikiana, kwa kweli hakuna kitakachotupita.
Yaani sina la kuendelea sana, nawashukuru tu viongozi wa Fountain Gate na wachezaji wote wa Fountain Gate. Mwenyezi Mungu awaweke salama, awape afya njema. Sina na kwa kazi ngumu waliofanya kwa kutoa nunge hii timu ya Namungo. Sina la ziada tena jamani.
Kwa hiyo mambo ndio hayo, mambo ni marefu, lakini sasa kwa sababu mmeanzisha chombo kipya Babati hapa, mmeing'arisha Babati, mkoa wa Manyara, mkoa wenye sifa nzuri. Hapa ni njia panda, ukitoka hapa unakwenda mpaka Afrika Kusini, huku unakwenda mpaka Somalia, mpaka Sudan, mpaka Misri, huku unakwenda mpaka Singida, mpaka Rwanda, Burundi, mpaka Kongo. Unaona hapa njia panda hapo, na ndio tulipata mkoa wa Manyara kwa jina hilo hilo. Sasa nafurahi kusikia kwamba tumepata timu, tumepata vijana, nimejenga heshima ya mkoa wa Manyara na nimefarijika sana. Na wakaribisheni, karibuni sana. Mungu awape taufiki, awape baraka, awalinde na shari na balaa. Kama kuna mikosi na mahasidi wako, Mungu awazibe macho yao, unasikia wao viwete. Timu iendelee kung'aa na kumeremeta, na hakika kila mmoja ataipenda Manyara kwa sababu Manyara ni nchi yenye chakula, iko hii nchi nzuri. Karibuni sana.
Ile safari ya kukutana na wazee pamoja na mashabiki wa Selemani Mwalimu ilikuwa ni siku ya leo ambapo ameweza kukutana nao. Bila shaka umepata yale ambao wameweza kukushauri.
Ya, nimepata, kuna kitu nimekipata kutoka kwao na nitafanyia kazi.
Kitu gani kikubwa ambacho umetoka nacho siku ya leo hapa?
Yani nilichojua kumbe na watu wengi ambao wananifuatia, kumbe mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo nimejionea kuwa kuna watu kumbe ambao kazi wanayofanya wanavutiwa nayo. Ya.
Sawa, unamwambia nini shabiki wa Fountain Gate FC neno la mwisho then, kwa sababu tuna mechi ambazo zipo mbele yetu, tuna mechi kesho kutwa na Mbuni, lakini pia pamoja na Ken Gold. Unawaambia nini mashabiki wa Fountain Gate?
Yaani mashabiki kwanza wawe wanatupa support na wapende timu yao ya Fountain. Kwa upande wa Babati ndio timu yao, na tunaamini kwa ushirikiano wao watakutuonyesha sisi tunaamini kuwapa mazuri. Kila mechi hapa nyumbani tutakuwa tunabakiza alama tatu.
Sawa. Mimi nina lipi la kusema tena guys, make sure kwamba unatufollow kupitia kwenye social media zetu, especially Instagram, Twitter ama X, lakini pia TikTok, WhatsApp, YouTube. Kule utakutana na exclusive interview zote ambazo tunazifanya. Tulikuletea Kiimbwa, lakini pia leo tumekuletea Salum Mwalimu. Nini tena cha kusema? Tunakuambia Fountain Gate FC,
timu moja, timu pamoja. Yes.